Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kimekuwa ni story kubwa ya town. Watu wengi sana wanazungumzia. Unajua kwenye industry ya muziki kuna hawa mashabiki, yani wanakuwa watu wanawafahamu kabisa kwamba kuna shabiki fulani yuko kwa mtu fulani na kuna shabiki fulani yuko kwa mtu fulani, kama ambavyo inajulikana kabisa kwamba ni maajabu kumuona Lokole anamshabikia Alikiba.
Kwa mtu fulani, okay. Kabisa. Yeah. Kwa hiyo ukija ukatokea anamposti Alikiba au anasikiza wimbo wa Alikiba ya kumshabikia au anaposti ngoma kali si ni nini, hapo watu wasema Juma Lokole ndio inakuwa vile umepotea njia nini, unaona umetokea wapi?
Akumposti sio tatizo, kumshabikia Alikiba
Kwa hiyo ni kama vile alivyotokea kwa alikuja comment kwa Tanasha, watu wakashangaa, umetokea wapi Juma Lokole? Kwa maana yake ni mashabiki ambao wanajulikana. Juma Lokole ukimtaja tu Juma Lokole unakuwa unajua moja kwa moja hapa ni mshabiki au na msemaji wa Diamond Platnumz.
wa mtu fulani. H Baba.
La, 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 yule ni hatari sana.
H Baba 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 baba.
Baba, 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 baba. Yule unajua moja kwa moja huyu hapa ni moja wa mashabiki wa HARMONIZE.
Harmonize, Konde Boy.
Konde Boy mwenyewe. Na Alikiba sionaje labda kuna Mwijaku. Mwijaku ndo aga anaonekana ni kwa Alikiba huwa na HARMONIZE pia.
Ya Mwijaku kwa Alikiba na HARMONIZE pia.
Yaani yeye ni HARMONIZE, Ibra na Alikiba. Mwijaku yani kwa washaga jitenga, lakini Alikiba pia alikuwa na Dr. Kumbuka.
Alikiba pia alikuwa na Dr. lakini pia HARMONIZE.
HARMONIZE pia alikuwa na Dr. Kumbuka.
Alikiba kumbe pia alikuwa na Dr.
Dr.
Kumbuka.
Kumbuka alikuwa anamsifia sana, anasema si na nini Alikiba si ndo msanii kwanza mstaarabu, mtu ambaye mtu wa dini ana hofu, alikuwa anamsifia sifia. Umeona kwa
Lakini HARMONIZE kwa HARMONIZE alisainiwa kabisa.
alisainiwa kabisa, yani ndo nikiwa ameenda Dodoma na kina Ichibaba, ilikuwa si ni nini Sayona. Ya ilikuwa ni ile wanazindua si chupa mpya ya Sayona.
Akasainiwa akasema kwamba mimi nimesainiwa rasmi.
Kama vile msemaji, kama msemaji wa Konde Gang. Yani atakuwa anaongelea wasanii wote, atakuwa anafanyeje nini. Na akawa anamsifia sana HARMONIZE akiwa anawapondea upande wa pili, anasema nini nini huyu anajua si nini. Kwa sema tu wanaanza kama vile kuchambana sasa mitandaoni. Sasa kama Juma Lokole umepata msemaji, utamweza kweli na nini? Utamweza Dr. Kumbuka?
Sasa hii inakuwaje tena ndugu yangu? Naona bwana huko kwenye birthday ya Simba bwana.
Ilikuwa kwa Simba na yeye alikuwepo.
Na Mama Dangote hapa naona. Au sio penyewe hapa?
Sijajua ni event gani mimi
Hiyo ni event ya birthday ya Simba bwana.
ya Diamond.
Ambapo Dr. Kumbuka pia alikuwepo.
Okay.
Sasa watu wamezua maswali kama Dr. Kumbuka amesainiwa kabisa kuwa msemaji rasmi wa Konde Gang, huku ametumwa au ndio ile mbinu za kijeshi kwamba wewe nenda ukajinyenyekeshe, mpate mbinu ya kuingia ndani ta.
Amefuata nini? Au Alafu
Ukishafika pale hivi chukua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, alafu tuletee taarifa.
au kwani si manake alipewa mwaliko yani huyu? Si ndio, yani alipewa mwaliko.
Sometimes unaweza usialikwe, ukaamua kuingia labda sasa mnajua.
Ukaamua kuingia tu mwenyewe. Kwamba mimi si Dr. Kumbuka anajulikana. Kwa hata kama walinzi watajua hapa, lakini sio kwamba wanaweza kuweka kwamba bana yeye watakiwa ingia watu wa hivi na hivi na hivi.
Lakini sasa tukiingia kwa kujuana tutaingia wangapi?
Wangapi?
Kwa maana yake alipewa mwaliko
Alipewa mwaliko kabisa. Na kama alipewa mwaliko basi labda kule upande wa pili ameshajitoa, maana si hata simuoni,
au ni mbinu za kijeshi?
Au ni mbinu za kijeshi anatumiwa, ni spy, international spy, yani maana yake yani yeye anakwenda kuchunguza hivi na hivi bana, kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 14. Kwa hiyo wamejadiliana na alafu anakuja ambia basi hiyo kazi imeshaisha. Huenda, lakini ni mawazo yetu. Tunahisi tu ni hivyo, lakini ameshtua watu baada ya kuonekana mara ya kwanza alikuwa anawapondea upande wa pili, anawapondea upande wa WCB, alafu yupo na mama Dangote, anamsifia mama Dangote, mama wa Simba, mama Diamond Platnumz, yani anamsifia watu wakashangaa, wewe ulikuwa umeshasaliti chama, ulikuwa umeshaimia upande wa pili, imekuwaje tena leo umerudi huku kwa spidi zote na maupendo kama yote unaonyesha kwa mama?
Lakini asivyo anaimba ngoma zao tena kwa kusema burudani.
Sisi hatujui. Mjini kinachotafuta ni pesa. Kwa ukienda kule labda alienda kule akuta pesa ile ikaonekana inasumbua sumbua. Amekaa mwezi wa kwanza wa pili akaona mbona mambo siyaelewi. Akarudi upande wa pili kama anavyosemaga nani Juma Lokole kwamba mimi bana nilikuwa shabiki wa Alikiba. Alikiba alikuwa hana matukio. Nikaona sasa kwa nini nilikaa na mtu ambaye hana matukio, na maana yake mimi sipati tukio jipya afu mimi nikapata kipunga cha kunisukuma siku. Akapata akaenda kwa msanii ambaye ana matukio zaidi ambaye kwa Diamond Platnumz mpaka sasa tunamuona ni shabiki yake. Huenda naye kule alifika amesainiwa kweli kama msemaji, amefika pale ameangalia upepo wiki ya kwanza ya pili ya tatu, mbona huu upepo siuoni kabisa, mimi msemaji gani?
Mbona hapa sioni pa kutokea?
Mbona pamepoa sana, alafu nikae niendelee kukaa hapa ili iweje sasa, unaona? Sasa labda akaamua akajikataa akasema acha nirudi huku, maana huku ndo kidogo kuna chochote, yani huku nikaongea kidogo kapigwa hata 50 hapa ya maji, Unaongea kidogo unapigwa hapa laki.
Nasikia kwa Diamond kule hela aga ni njenje bwana.
Yani kidogo tu unasema si Diamond viatu vizuri. Haha, we bana Harmonize. Baadaye unicheki basi. Baadaye unaangalia. Yaani kwa Diamond kawaida sana yani. Baadaye baada hapo nicheki. Mtu tayari ameshapata hapo 50.
Kisa umemwambia mwanangu Diamond.
Diamond, viatu vizuri, vipi kiatu uchukua wapi? Acha basi taina wako na alafu baadaye unicheki. Alafu Diamond anaenda kukaa pale. Baadaye anaanza, vipi Simba niambia baadaye nikucheki. Okay. Nani yule? Don Fumbo, mpe wewe hapo 50,000. Yaani hivyo tu yani. Kwa watu ndio maana wanakuwa kule wengi yani. Unajua Diamond ana timu ya watu wengi sana.
Ukiangalia kama nani yule Baba Levo.
Baba Levo.
Yeye Baba Levo anasema kinachomlishaga ni mdomo wake tu.
Kwa hiyo cheka nikapata kazi kwa sababu ya kuongea ongea tu yani ile story mingi. Kwa kwamba mimi hela waga mimi nikiishiwa hela naenda kwa Diamond. Nafika mwambie bwana mimi bwana hebu angalizia bwana chochote bwana ananipa ka dola 100 naondoka. Kwa maana yake yani yeye yani haogopi kuomba, anafika bwana mimi Diamond bwana kwa sababu unajua mimi hata show sipigi, nipe, anatoka dola 100 ananipa naondoka. Kwa kawaida kabisa, umeona? Mdomo wake ndo unamlisha.
Ni kweli wanasema mjini akili.
Mjini akili.
Usiishi kwa kulazimisha. Kwa hiyo huyu mwamba labda kaona kwa HARMONIZE huku huku uongo.
Mbona upepo haupo? Unajua watu cheka hata Kiuchila ni Kiuchila naye alikuja akasema mimi nimejikataa yule kijana yule, mimi mziki wa kule yule kijana anakuwa na ahadi nyingi sana alafu hatutimizi vitu. Mimi naomba tufanye project hii, anakuambia tutafanya, tutafanya. Mimi kana sasa mimi nazidi kukaa afu ngoma tufanye, kabidi aache kwanza, nimwache kwanza kijana labda ana mambo mengi sana, endelee. Ngoja mimi nisikilizie kwanza, nisimpe mzigo mkubwa sana, ikabidi nitulie kwanza, nijiweke pembeni. Kwa naye kwa sababu ya mambo mengi ya HARMONIZE alibidi ajitoe. Kiuchila yeye ni msanii mkubwa afu ameanza kitambo sana mziki, afu anakuwa
Afu unajua wewe msanii mkubwa mkongwe. Kwa anapomwambia vijana bwana fanya hiki, alafu unakuta
alafu hafanyi, kwa mimi najipendekeza yani. Unajua umeona mkaa vile dogo yani, alafu dogo anakuwa ananipanga brother tutafanya tu, nikaona huyu dogo atakuwa na mambo mengi sasa hivi, anasumbuliwa na vitu vingi yani, ana mziki, ana vijana, nataka sasa ngoja kwanza nimwache kidogo, akipata nafasi tutafanya kazi.
maneno ya busara.
Maneno ya busara, yani sio kumpondea huyu hakuna hana kitu. Unaamua kujitoa kikubwa, yani sijui hata kama unajitoa kikubwa basi toa tu maneno ya busara kwamba inaonekana mimi sina ugomvi na mtu fulani. Kwa hiyo usiseme kwamba huyu hamna, huyu si ni nini. Unaongea tu kibusara unatoka.
Sasa naona hapo huyu hapa akaja akaandika kwamba sasa kumbuka tueleweje jamani, au kule kwa HARMONIZE kashalibo, si ndio huyu huyu aliyesema Konde nambari 1 leo hii anamsifia Simba kweli, Yuda kazini.
Kwamba kwa nini umetoka kule? Watu hawaamini yani alichokifanya. Ikaamua.
Huyu hapa anasema tena Yuda wa nguvu, kwa sababu kwamba Konde let him down on his birthday, be a fan to someone you can cry on.
Umemuelewa kizungu? Umemuelewa? Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba HARMONIZE amepoa kama mate ya mgonjwa, ndio maana kumbuka kaenda kule.
Okay. Watakuwa na hana mamshamsha. Ndio maana kumbuka ameamua kujitoa. Kama sisi tunataka matukio, tunataka mapati manini muda wote. Okay.
Kunaweza kwamba kwani haujui au kiburi tu hakuposti kwenye happy birthday yake.
Nani akupostiwa nani?
Sijui nani anasema kwamba kwani haujui au kiburi tu kwamba hakupostiwa kwenye birthday yake.
Ya nani sasa hiyo?
Nali Dr.
HARMONIZE hakupostiwa na okay.
Kumbuka alikuwa na birthday alafu HARMONIZE
Akazinda. Alafu ndo msemaji. Kwa ndo inawezekana amechukia. Watu wana mambo, watu wanachunguza maisha ya watu. Hatari sana.
Ndio maana tu pia amesemaje kwamba Konde let him, kwamba Konde let him down on his birthday, be a fan to someone you can cry on. Kwamba hapana, wewe uelewe Kiingereza.
Unaweza ukalia kwa mshabiki wa mtu fulani. Kwamba
Huyu hapa anasema kwamba Konde Boy alimwangusha, hakumfanyia chochote yani kwenye birthday yake.
kwenye okay.
So kuwa shabiki wa mtu ambaye unaweza ukamlilia ukipata tatizo.
Okay.
Unaweza maanake akawa ni msaidizi wako wakati wa shida.
Yaani maana yake kwamba ukipata shida fulani unamfika. Sawa sawa.
Unamfika na kufanya na kusaidia kitu fulani.
Kweli kweli point.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.